Mwanao hasikii, mtoto wako ana hili ana lile, na hii balaa na mitihani mbalimbali walionayo watoto wetu leo. Hebu jaribu siku moja, simama usiku wa manane, unyenyekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi rak'atayn, umwambie ya Rabb, umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma hdi waladi, Allahumma aslih waladi, Allahumma, uangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini. Lakini hatujafanya mambo haya. Sisi tunayofanya ni kuwapiza. Ndio maana akaja mzazi mmoja kwa Abdullah ibn al-Mubarak akamwambia, mtoto wangu kila ninavyofanya ni mtoto fisadi, ni mtoto aliyepotea, sina lingine la kufanya, nipe niambie nifanyeje. Abdullah ibn Mubarak akamuuliza, hal da'auta alayhi, je, ushamuombea kumwapiza? Akamwambia naam. Akamwambia ndio nishafanya. Akamwambia anta alladhi afsadta, wewe ndiye uliyemharibu. Ulikuwa na chance, una opportunity kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zawadi. Mwenyezi Mungu anakuambia muombee mtoto wako mambo mazuri. Mwanao hana kazi, baba muombee, uangalie atapata kazi au asipate. Mwanao hasomi, hana elimu, hana tabia nzuri, amekeuka mipaka, hakusikizi, enua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manabii wa Mwenyezi Mungu walifanya kazi hiyo, wewe ni nani huwezi kufanya? Ibrahim alayhi salam alimwambia Rabbi ij'al hadha albalada, Rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, uniepushe mimi na wanangu tusiabudu masanamu. Ibrahim akamwambia Mola wake, Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati, nifanye mimi ni mwenye kusimamisha swala pamoja na wanangu na kizazi changu, sote tusimamishe swala. Nifanye, niombe, nijalie mimi. Lini wewe uliomba dua kama hiyo ili watoto wako wasimame katika msimamo namna hiyo? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusomesha kati ya zile dua ambazo sisi Waislamu waumini tunapaswa kuyaomba, dua ndani ya Suratul Furqan mwisho mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama.